Naam, birasulillahi walbadawi wa rijali min bani alawi salakum fil manhaji nabawi birasulillahi walbadawi sallallahu zid wa barika alayhi. Enam. Ibn Khaldun fi muqaddimatihi, Al-Allama anasema katika muqaddima wake, wa hadha al-ilmu, elimu hii ambayo yani atasawufa, elimu ya tasawufi, naam, katika majali ya nasha, min al-ulumi shar'iyya, ni miongoni mwa elimu ambazo kwazo sheria inazitambua. Na musharaa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Alhaditha fil milla, ambazo ni zenye kutokea au zilizopo katika desturi ya milla. Wa asluhu ay anna asla at-tariqa haulai alqaumi, asili ya watu wa aina hiyo wenye ilmu tasawufi, asili yao tena haulai alqaumi, watu hao, lam tazal inda salafi al-umma, haijaacha kuwemo elimu hiyo tokea mwanzo mwa awaili, mwanzoni mwa salafi za umma, watu bora kweli kweli, sawa wakibari aha, na wale watukufu na wakubwa katika salafi, mina sahaba, kuanzia masahaba sawa sawa, watabi'in, na wale waliosoma kwa masahaba tabi'in, wa min ba'dahum au wa man ba'dahum, na wale waliokuja baada yao. Tariqat alhaqi walhidayah, tasawufi ni njia ambayo watu wanaipita elimu hiyo, ndani yake ipo haki, wanaipata kwa wale wenye kuisoma na kuitendea kazi, haki inapatikana. Lakini sawa, nini kingine? Walhidaya, na uongofu. Ukitaka mtu kuwa ni muongofu, lazimatan an ta'lama ilma tasawufi, ujifunze elimu ya tasawufi na kisha uifanyie kazi katika thamarati zake, sawa. Wa asluha, na asili ya ilmu tasawufu, aluqufu ala alibada, ni watu kukaa na kutulia juu ya kufanya ibada. Alafu ikishakuwa hivyo, wanqita'u ila Allah, na watu kuegeza mambo yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal-i'radu an zukhrufi, na kujiepusha au kujitenga mbali sana na zukhrufi dunia, na mapambo ya kidunia haya, ukayaona kila iliyomo duniani ambayo watu wanashughulika nayo ukayawacha kabisa, ambayo yatakupoteza katika alami dunia hii. Wazinataha, na mapambo yake, zukhrufi, mambo ya dunia, sawa sawa, starehe ya dunia. Wazinataha, na mapambo ya dunia ukayaacha. Wazuhudu, na kuipa nyongo dunia. Fima yukbilu alayhi aljumhuru min ladhatin wa malin, katika yale ambayo tena kuyapa nyongo yale yote ambayo yanaelekewa juu yao aljumhuru, na watu wengi, min ladha, kuanzia ladha ya dunia hii, wa mali, na mali za hii dunia, wajahi, na vyeo ambavyo vinapatikana katika hii dunia. Tuna ladhatu dunia na tuna malu dunia na tuna jahi dunia. Hivi vyote hivyo ukiviacha, ndiyo natija katika nataiji ya ilmu tasawufi unakuwa nayo. Tizama, mutasawifuna wengi walikuwa ni watu wacha Mungu, wameipa nyongo dunia. Nasema hum, ni wao, nasema ubadun futanu talaqu dunya wa khafu alfitanu lamma nadharu ilaiha, nini alimu anna fiha laysa lihayyin watani jalu lujatan fi safina, ndani ya salih al-amali watakhadhu salihal amali, ndio nini tajiri ala sawa mawahibi asafari. Wacha Mungu, wacha Mungu, wacha Mungu. Watu wema walipoitazama dunia Wakaiona dunia si chochote, basi matendo yao ndiyo wakayafanya kuwa sasa ni safina ambayo kwako au kwao wanapita katika mto, bahari ya kina kirefu. Basi matendo yao ndio ikawa safina itakayowavusha katika bahari ya kina kirefu, ambako hapo wakizama ndani yake, kama hawana matendo basi itafika pahala mtu atazama tu, lakini yale matendo yao ndo wakayafanya kuwa ndo safina itakayowavusha katika bahari ambayo watakwenda kupata adhabu ndani ya kuliwa na mamba na nini. Ndio hii dunia hiyo. Basi wavuke katika hali ya usalama ni kwa kutenda mema. Hawa ni watu wema ambao akili zao zinafanya kazi. Inna lillahi ibadan futanu talaqu dunya wa khafu alfitanu, wameipa nyongo dunia, wameipa talaka tatu dunia. Wameogopea nini kwenye dunia? Fitna. Hawakumaili qulubihim, katika hubi dunia qat'an. Iko hivyo. Wal infirad, matokeo yake pia ni watu sawasawa kujipwekesha. Al-infirad ni kujipwekesha anil khalqi, iwe ni kwa Mwenyezi Mungu tu mtu anayafanya matendo yake yanayomhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal khalwa lilibada, na wakakaa maficho, wakazama pahala mbalimbali. Tizama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya wahyi samawi, Jibril kwa mara ya kwanza alimkuta Mtume katika gharun Hira, yataab tena ibtaada anin nas, alijiepusha na watu litaabudin, kwa ajili ya kwenda kufanya ibada, khalwa hiyo. Kwa hiyo hizi khalwa zilikuwepo toka zama za Bwana Mtume Muhammad. Watu wanajichimbia, wanaume wanazama pahala, wanaingia pahala, wanajificha pahala, haonekani mwanaume ashoka, akitoka hapo ni hatari yake. Kama Mtume alivyoingia katika ghari Hira, akawa anachukua zadi kwa mwezi mzima chakula, akimaliza basi anarudi tena nenda anachukua chakula kwa Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha, ummi almu'minin Khadija. Sasa nini? Wal khalwa lil ibada, watu wajipwekeshe, watu wajifiche, watu wazame, watu wakae khalwa kwa ajili ya kufanya ibada tu, hawatoki shekh. Hapa ndiko panaitwa kuifanyia kazi ya elimu ya tasawufi, elimu ya uchamungu. Elimu tasawufi ni elimu ya uchamungu. Wakana dhalika aman, hilo lilikuwa ni jambo maalumu sana tena la watu wengi, fi sahaba, katika masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, lakini si wao peke yake, wasalafi na masalafi walowema. Falamma fasha al-iqbalu ala dunya fi al-qarni thani, palipoeneka, palipotawanyika, palipoonekana watu wengi wanaikubali dunia, wanaielekea dunia, wanafanya mambo ya dunia hapa duniani, fi qarni thani, katika karne ya pili, wa ma baada huna zilizo karne zingine baada ya karne ya pili, ya tatu na kuendelea mpaka leo hii. Wanajaha nasu ila mukhalati dunia, basi watu wakawa ni watu wenye kujiokoa, kujitakasa na kwenda kuchanganyika na mambo hayo ya dunia. Ikhtassa almuqbiluna ala alibada, walijiita au walijimaalumisha au walijihusisha, wakawa ni watu maalumu kabisa. Almuqbiluna, wale wenye kuelekea tu ala alibadati, biismi tasawufi au biismi sufia, kwa kuitwa ni masufi. Kwa aslu tasawufi ni masala ya uchamungu. Wale watu walipogundua hii dunia inaelekea wapi, watu mbona wanaimaili sana, sawa sawa, basi watu wengi wakawa wanamaili kulubihim katika dunia, nyoyo zao zikawa dunia, na wao na dunia. Ndio ikhtassa almuqbiluna ala alibada, wakawa ni maalum, wakahusika, wakawa ni watu mukhtasu, sawa sawa, bisalikin au sufiyin, biismi sufiya, wakajitenga watu maalumu ambao mukabala wao almuqbiluna ala alibada, wale watu wanaokubali kufanya ibada kila wakati, kila muda, kila sekunde, Watu hao kila wakikaa, wakilala, wakifanyaje, la ilaha illa Allah, tahajudi, tasbih, la ilaha illa Allah, subhanallah, amekaa Qur'an. Watu wa aina hiyo ndio wakaitwa biismi sufia, wakaitwa kwa jina la tasawufi. Kwa hiyo inakuwaje mtu aje kuambia tasawufi au usufi ni kitu hakipo bwana? Au mtu akakupa ile maneno ya Alimamu Shafi, ingawaje yana maana, huwaga yana maana, yale maneno yana maana na maana iko chini, kwamba mara aitu sufiyan aqlan, sijawahi kumuona sufi mwenye akili. Mwenye akili asema sijawahi kumuona sufi mwenye akili. Hapa kuna yuko aliyekusudiwa, yupo sufi, sio sufi huyu ambaye tunamkusudia wa kweli, yupo aliyemkusudia yeye Alimamu Shafi. Sherehe ya hayo maneno yapogo chini yake kwenye ile kitabu kile ambacho watu wanakichukua. Inshallah tutakuja kuyagusa siku moja yale maneno ili tuwaondoe watu shaka, isionekane masufi ni watu ambao akili zao hazipo zipo hivyo mitakhira takhira fulani. Hapana, hao ni watu wanajielewa, ni watu hasa wacha Mungu. Ukisikia mawili duniani, mawalii sijui nini, hawakuwa na huo uwalii kama hawakushikamana na tasawuf. Wote walikuwa masufi. Sasa iweje ionekane kwamba hakuna sufi mwenye akili? Ina maana wale waliokuwa mawali walikuwa wote majinununa, yani wandawazimu, ndio maana sio? Hapana, kuna maana pale. Inshallah tutakuja kuitazame siku nyingine inshallah, ili tuondoe shaka katika vipengele vidogo vidogo kama hivyo fahamu inshallah. Wacha tutie nanga maeneo haya, walkamalu lillah.